Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea kwa upande wa WCB this time around. Ni kwamba tunafahamu kwamba kulikuwa kuna press conference siku ya jana ambayo ilifanyika pale Mikocheni katika moja kati ya maeneo ya kibiashara. Hii ni sehemu ambayo ina apartment, ina lounge, ina venue kwa ajili ya kufanya mikutano na vitu vingine kama hivyo. Inafahamika kwa jina la Palm Village. Pale Palm Village bwana ndio sehemu ambayo Harmonize jana alitangaza kwamba atafanya press conference, na pia vile vile baada ya press hiyo kufanyika ametoa habari kuhusiana na kwamba pale ndio itakuwa venue ya album launch au listening party ya album yake ya High School ambayo inakuja hivi karibuni. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba kuna update mpya, ni kwamba baada ya Harmonize kufanya hivyo, basi Diamond Platnumz naye pia ametangaza ana jambo lake kwamba siku ya Friday, nazungumzia siku ya leo ambayo ni Disemba tarehe 10 mwezi huu hapa, yani Disemba mwaka huu 2021, Diamond Platnumz naye pia ameamua kufanya press conference sehemu nyingine ambaye yeye bwana ameenda kufanya pale Mlimani City. Sasa sababu au main reason ya yeye kufanya press conference pale Mlimani City bado hatujafahamu ni nini, lakini siku ya leo nadhani majira ya jioni ndipo full updates zitakuwa zinatolewa kuhusiana na hiyo situation nzima ya kwamba Diamond Platnumz anakwenda pale kwa ajili ya kufanya nini exactly. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanahitaji kufahamu kwamba nini kinaenda kuhappen pale, stay tuned kwa ajili ya kupata update zaidi kuhusiana na swala hilo. Lakini pia vile vile ni kwamba yeye amealika watu wengi sana, inavyoonyesha ni kwamba obviously litakuwa ni swala kubwa, kwa sababu ukitazama ni kwamba wasanii takriban wawili wameshaachia album zao ambao waliahidi au walipromise mashabiki zao kwamba wataachia album this year 2021, na tayari wameshaanza kurelease hizo album. Nazungumzia The Only One King kutoka kwake Alikiba na pia vile vile The High School album kutoka kwa Harmonize. Sasa Diamond Platnumz ndiye alikuwa msanii wa tatu kuachia album hiyo, na watu wengi sana walikuwa wana hope au wana expect kwamba ataachia albamu hiyo mwaka huu, lakini tumeona kimya mpaka hivi sasa. Lakini leo anafanya press conference, kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameshaanza kuspeculate kwamba ameenda labda kwa ajili ya kuannounce kwamba lini anaiachia officially, au anaenda kwa ajili ya kutoa track list na pia vile vile cover ya album hiyo au ni nini hasa. Lakini amealika watu wengi sana, na kupitia page ya Wasafi wameposti listi nzima. Kupitia page ya Wasafi TV wameposti listi nzima ya wale main guest, kwa sababu hapa ni party ambayo ni hili ni tukio ambalo ni la invited guest only, yani watu ambao walioalikwa tu, na listi kiukweli ni listi ndefu sana. Kwa mfano hapa kuna Haji Manara ambaye yeye ni msemaji wa klabu ya Young Africans Sports Club. Yeye pia yuko invited siku ya leo tarehe 10 Disemba pale Mlimani City. Lakini sio huyo tu, pia wamealikwa mpaka viongozi wa serikali kama vile Jokate Mwegelo ambaye tunafahamu kabisa ni DC wa Temeke, lakini pia vile vile yupo Innocent Bashungwa, yeye ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Pia yupo Gerson Msigwa ambaye yeye ni msemaji mkuu wa serikali, lakini yupo Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, yuko Barnaba Classic ambaye yeye ni msanii wa Bongo Flava. Yupo Wallace Karia, yeye ni rais wa shirikisho la soka Tanzania ambalo linafahamika kwa jina la TFF. Lakini ukiachana na huyo, yupo pia Babu Tale ambaye yeye ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, lakini pia vile vile ni mmoja kati ya mameneja wa pale Wasafi kama kampuni. Pia yuko Said Fella, naye pia yuko invited pia, lakini yupo mmoja kati ya ma legendary producer wa mziki huo wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Master J. Lakini yupo pia msanii kutoka WCB ambaye ni Lava Lava, yupo Mbosso, Rayvanny, lakini yupo pia bondia wa masumbu ya hapa Bongo anayefahamika kwa jina la Mfaume Mfaume, bila kumsahau Dullah Mbabe. Lakini ukiachana hao yuko Professor J, Juma Jux, yuko Baba Levo Chawa official Promax wa Diamond Platnumz, lakini pia yuko official Shilole. Tunafahamu kwamba Shilole bwana alishamkuta mazito kwa sababu ali happen katika uzinduzi wa album ya Alikiba, ambapo Alikiba bwana akasema kwamba hakumwalika, lakini huku kwa Diamond bwana amekuwa invited. Lakini yupo Esma Khan, dada wa Diamond Platnumz, yuko Marioo ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava, yuko Wolper.
Moja kati ya watu maarufu kabisa hapa Bongo na ni socialite unaweza kusema hivyo. Yuko Lulu Diva, msanii pia na pia ni vile vile ni socialite, lakini pia yuko international manager wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Salama SK. Yuko Madi Ali, yupo Romy Jons ambaye ni vice president wa pale WCB, lakini pia vile vile ni head of music department katika media ya Wasafi TV na Wasafi FM, na pia ni official DJ wa Diamond Platnumz. Yuko Steve Nyerere, yupo Mheshimiwa Joseph Rwagisira, yeye ni diwani, lakini yupo Fred Vunjabei, mmoja kati ya vijana ambao wachapakazi, yani ni entrepreneur tunaweza kusema hivyo, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara maarufu sana almost Tanzania nzima. Huyu jamaa ana maduka almost kuanzia Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza, Iringa, sehemu nyingi sana ina maduka. Lakini ukiachana na Fred, yupo Masanja, yupo Mrisho Mpoto, mmoja kati ya watu ambao wapo katika game ya mziki kwa muda mrefu na ni watu ambao wanatazamwa sana na watu wengi. Yupo Estukizi ambaye ni official, sasa hivi tunaweza kusema kwamba Estukizi ni kama vile official producer wa Diamond Platnumz. Huyu jamaa ametengeneza benga nyingi sana, ni hit song nyingi sana za Diamond, yeye ndiye anayefanya production ya mziki. Lakini kwa upande wa Liza, Liza yeye huwa anafanya mixing. Pia yuko Aba, producer mzuri pia hapa Bongo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba Wasafi wenyewe wamezungumzia hilo swala kwamba siku ya leo bwana ndo siku official kabisa ya Diamond Platnumz anaenda kuzungumza kitu. Sasa tunasikilizia kwamba ni kwamba amepata endorsement deal au ni issue ambayo inahusiana na brand yake ya Wasafi kuhusiana na mambo yake ya kimuziki au ni nini hasa. So ni kwamba wenyewe wameposti hapa, Wasafi wameandika kwamba bwana, today is today ndani ya Mlimani City na Diamond Platnumz. Make sure you tune in Wasafi FM, Wasafi TV, Wasafi Digital, you don't have to miss this. Wameandika hivyo, lakini muda sasa hawajaweka wazi kwamba ni saa ngapi. Kwa hiyo bwana, baada ya jambo ambalo amelifanya Harmonize siku ya jana, basi leo ni zamu ya Wasafi. Baada ya Harmonize kuzungumza kwamba anafanya listening party ya album yake ambayo itafanyika tarehe 31, yani siku ya mwaka mpya, ndio atafanya hiyo listening party. Basi huku pia tunasikilizia leo nini hasa Simba anataka kuzungumza kuhusiana na leo, yani maana hii issue ni kwamba ameiweka tu ipo kama vile unaweza kusema kwamba ni kama mystery, yani watu bado hawaja figure out kwamba ni nini hasa kinaenda kutokea. Lakini siku ya jana ali create attention kwa sababu tunajua kabisa ili ufanye jambo lako liweze kwenda kwa wasanii wengi sana wa muziki huu hapa Bongo Flava siku hizi wamekuwa wakitengeneza stunt au wanatengeneza attention kwa ajili ya kupata ile media attention, watu wote wawe wanasikilizia kwamba nini kinataka kutokea na vitu vingine kama hivyo. So Diamond pia amefanya the same thing, wanaitaga stunt. So naye pia amefanya hivyo jana, ambapo aliposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba amepokea zawadi kutoka kwa mpenzi wake ambaye yuko nje ya nchi. Sasa hatujajua kwamba nini hasa maana yake au kweli ana bebe mpya, kwa sababu kwa muda mrefu sana tokea achane na baby mama wake, namzungumzia Tanasha kutoka 254 kule Kenya. Mpaka leo hii hajawahi kuweka bayana kwamba anajihusisha, yuko katika mahusiano na nani exactly. Lakini ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.